Anaitwa Bahati. Nikamwambia Baha mgani? Sema Baha mmoja. Nikamwambia Baha msanii. Nikamwambia mimi namjua tu kwa wimbo. Mimi sijai muona face to face ama yani sina issue na mimi naonanga tu kwa wimbo.
In this life you can just wake up, uko tu shughuli zako, hata wewe unasikia story yako yenye hata wewe hujaisikia.
Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati, ni mwimbaji.
Mimi sijai muona.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
At first vile nimemuona nimeshangaa, huyu mtu nishaimsikia wapi? Imekuja to my attention. He woke up one of the mornings akasema ametumwa ku abduct watoto wangu.
Kwa majina anaitwa Finlay Nyakundi.
Where do you come from?
Kisii Suneka. Kapatana na huyo bosi, ni madam fulani hivi, alikuwa na Benz. Naambia kazi yangu mimi nachukuanga watoto wadogo hivi. Age aliniambia kuanzia 3 to 10 years. Niambia sasa hiyo familia Majesty na huyo mwingine Heaven. Akaanza kutuelekeza vile tunaenda, vile tutawapata wakitoka shule, gari ya shule tumeingoja. Kama walikuwa wamepangana na vijana, hiyo gari ikifika hiyo kona, before ingie hiyo barabara ya kwenda juu, wataijack waingie ndani, wawili wabaki na dereva na huyo madamu wa shule. Sijui ni madamu alisema, nikaa najua ni madamu analetanga hao watoto, then achukue watoto, si tuende na watoto, then hao wawili wataenda kupambana na hiyo gari, wajue venye tu watajitoa hapo.
I was really shocked, really terrified because huyu kijana alikuwa anaongea vile leo leo ndio wana abduct, and they had to send almost 6 police officers with the DCI to go and trace my kids' school bus from school hadi home. In this life you can just wake up, uko tu shughuli zako, hata wewe unasikia story yako yenye hata wewe hujaisikia.
Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati.
Ndio, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
So I was just sitting in the office and then nikaanza kureceive many inboxes, of course shares from TikTok and Instagram of this guy claiming that I sell body parts.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
How does it happen?
Wanachukuliwa hospitalini, kisha tolewa figo ndo wanawekwa kwenye magunia, kisha wanasafirishwa.
Mnafanya hii kazi kwa kaunti ngapi?
Nairobi, Machakos, Eldoret na Nakuru.
Wanapelekwa hospitalini. Wakifika hospitalini wanatolewa figo.
Ndio.
Figo inaenda wapi?
Zinaenda kuuzwa.
Lastly, mlifanya wapi?
Tulipeleka Yala, River Yala iko hapo kwenda side za Migori.
Mwili wa watu.
Ya ilikuwa gunia mbili.
Gunia mbili.
Ndio.
Gunia mbili ilibeba watu wangapi?
Siwezi fahamu, lakini haiwezi kuwa ilikuwa imebeba watu wawili pekee.
Watu wazima ama watoto ama wa youth?
Mayouth, wasichana miaka kuanzia 20 hivi kuelekea mwisho 25.
Hawa wasichana mliwapata kwa njia gani?
Walikuwa wameahidiwa watapelekwa kazi Marekani.
Waliambiwa watapelekwa kazi ya Marekani.
Ndio.
Na nani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Santos, alafu na mkubwa wa Eldoret anaitwa Dr. Abdi.
Dr. Abdi.
Yeah.
Ako Eldoret.
Ako Eldoret, hospitali inaitwa OAX.
It's just shocking that someone in this time, day and age, unajua mtu anaweza amka afabricate story na aicreatie flow na adanganye a story that is defaming to that extreme. And at first vile nimemuona nimeshangaa, huyu mtu nishaimsikia wapi? And then is when imekuja to my attention, there's ndio nimekaa nikamwangalia nikakumbuka this guy also brought up another story. Like, I think I'll confirm the dates with the police because it's at Ruiru Police Station. It's a case that is under investigation. He woke up one of the mornings akasema ametumwa kuabduct watoto wangu.
Tuambie unaitwa nani kwanza na nini imefanyika.
Kwa majina naitwa Finlay Nyakundi.
Aya, endelea Nyakundi. ID number
ID nilichukua juzi, ID haijaingia kwa kichwa.
iko wapi?
Sikuja na mji.
You are not registered. So sio Kenyan.
Sasa
Uko na white? Uko na ID?
Niko na ID nilichukua juzi.
Iko wapi?
Oh.
So hauna identification. Hiyo tunaandika tu una identification.
Mahali iko mtu anaweza
Umeacha wapi wapi? Tupigie simu picha sasa.
tupigie picha.
Where do you come from?
Kisii Suneka.
Kisii wapi?
Suneka.
Suneka.
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Mimi natengenezanga bricks.
Matofali. Ile tu ya undogo yako kwenu. Ulisoma mpaka wapi?
8.
Class 8. Mwaka gani ulimaliza shule?
2020.
2020. So unakwanga nyumbani.
Nakwanga home.
Haya basi endelea. Wache mingi tutajua baadaye. Eh? So
Mi nilikuwa nyumbani, kuna jirani yangu kijana fulani anaitwa Jack. Ni kijana mdogo lakini kuna venye ameomoka kiplani. So huyo kijana nikamuuliza, unatoa?
nini imemwomosha?
Ndio nilimuuliza, wewe unatoa wapi pesa na si tuko huku home na shule tuliachia hapo mahali tulifika. Akaniambia mimi niko na biashara mingi huko Nairobi zenye nafanyanga, lakini kama uko willing nitakuconnect na bosi, alafu ongea na yeye ujue kutakuwa aje. Kamuuliza biashara gani? Akaniambia ukishaongea na yeye atakupanga na mambo itakuwa tu sawa. Nikamwambia ni sawa basi. Akanipea namba ya huyo bosi. Nikamtext WhatsApp. Tulikuwa tukiongea, tumeongea around for 2 weeks hivi. Ndo akaniambia nitakutumia fare uingie Nairobi to meet, ndo tuongee face to face, tuone vile nitakusaidia. Kamwambia hivyo na kamu hivyo alafu nirudi. Akaniambia kuja, kama mtu anakuja kufanya kazi, kama mtu anakuja kukaa. Mimi nayo hapo Tuesday usiku kapanda gari hapo na coach Kisii, kafika kakuja Nairobi.
Kutoka Kisii ukakuja Nairobi. Nani alikulipia fare?
Yeye yule madam alituma kwa simu yangu.
Alikutumia ama wapi? Ya nani?
Mimi
Pesa ngapi?
alinitumia 5K.
5000.
Alinitumia 5,000.
Transport. Sawa.
5000. Mimi naona kutoka Kisii nikafika hapa Nairobi Wednesday 5 asubuhi. Nikampigia, akaniambia nakutumia kijana wangu mwenye atakudirect. Kidogo hivi kitu 6 hapo boy fulani akakuja hivi. Akanicall, akaniambia namba nimepewa na bosi nikutafute. Nikamwambia ndo mimi. Tukajuana hapo, tukaanza kuongea. Na akaniambia tuende nikupeleke kwa bosi tuongee mambo na kazi. Basi mimi nikafurahia, nikasema sasa nimepata kazi. Si tukaenda. Tukapatana na huyo bosi, ni madam fulani hivi. Alikuwa na Benz. Mimi nikafurahi nimeingia kwa Benz for the first time. Tukaenda, tukakaa, tukaanza kuongea. Akaniambia nature ya kazi yake. Sasa hapo ndo tulianza kupoteana na yeye. Niambia kazi yangu mimi nachukuanga watoto wadogo hivi. Age aliniambia kuanzia 3 to 10 years. Hivyo ndio aliniambia. So nikishawachukua najuanga venye nafanya biashara zangu, Then mimi nakulipa, mimi najua vile nitapata benefit kutoka profit kutoka hapo. Kamwambia si ungenielezea pia mimi nijue. Kaniambia hapana, utakuwa protected, utakuwa sawa. Hiyo ni Wednesday. Kamwambia ni sawa. Ndio kakuja hii side za Githurai. Niambia tunaenda Githurai, kuna shughuli tunafaa kufanya, alafu ujue na wenzako. Si mimi nikafuata cause mimi nafuata mahali napelekwa.
Sasa hiyo ni madamu sasa.
Eh, huyo madam, huyo ndo boss sasa, ndo main boss.
Huyu ndio boss. Na ile jamaa alikutumia fare mlikuwa na hiyo siku. Alikuwa hapo.
Pesa ni madamu alituma, ni madam alituma.
Oh, ni madam alituma. Na ile rafiki yako akatuma kijana akakuchukua.
Sasa huyo madamu bado ndiye alituma huyo kijana alinichukua.
Oh, Sawa, endelea. Mlipokuja
Tukakuja hapa side za Githurai, na mimi wananielekeza kwa Nairobi, mimi hatujapatana vizuri.
sawa, sawa. Mlipokuja na hiyo penzi yake sasa.
Tukakuja. After tumefika hapa Githurai tukaongezeka na gari ingine yenye ilikuwa imebeba vijana wengine wajiintroduce Simon, Jack, Mike, walikuwa four. Sasa ndo akaniambia utaona venye wanapiga biashara, ndio kuna shughuli nataka mpige this week tu ya pesa mingi sana. Kamuuliza saa mimi saa malipo ni aje? Akaniambia hii yenye mnaenda kupiga ndio kuna pesa mzuri, so wewe nitakupea 50K. Kamwambia kazi moja tu 50K. Kaniambia, nikajua hapo mimi nimekuwa sawa. Nikamwambia ina mambo. Kaongea. Akaniambia acha nionyeshe example venye kazi inafaa, kazi inafanya. Kafika hapo Githurai, ni Githurai, nisikia tu ni Githurai kwa super fulani hivi inaitwa, naikumbuka ilikuwa inaitwa Magunas. Tukapaka hapo hivi, then tukashuka wote, tukasimama, tukasalimiana, tukaongea. Mimi nikamwambia jina kwa mimi ndo nilikuwa mgeni kwa hiyo group yote. Akaniambia tukaosha venye kazi inafaa nafanya. Si mimi nikarudi nikakaa na huyu na madamu hapa kwa gari. Wakaingia kwanza hiyo njia hapo katikati, kuna hiyo barabara ya katikati hivi, kaenda na mbele. Madamu akaniambia tuwafuate ndio uelewe. Na mimi natoka nyuma na huyu madamu. Tukafika mguu wote tuko mguu.
Miguu sasa.
Tukafika huko tukasimama, na wale wakasimama, lakini kulikuwa na ka distance au kusimama huko na sisi tukasimama hapa, ndio sijui walikuwa wanaongea nini kidogo hivi wanarudi na mtoto au majamaa walienda wa kwanza na wako ile in rush, lakini madam hayuko in rush, yeye anafinya tu simu hapo. Ndio tukarudi tena tukaingia, akaniambia hii ni example. Kamuuliza example ya nini? Sasa tunachukua wapi? Akaniambia hii ni biashara yangu. Hii super ya au wenye walitangulia ndio walikuja na mtoi mdogo hivi kasichana, wakaingia kwa hii gari ingine, mimi nikaingia na madamu kwa hii.
So alikuja na mtoto. Alikuja na mtoto.
Sasa madamu ako na mimi tu hapa kwa hapa akiniexplainia more kuhusu hii kazi yake. Inabidi usiogope, hapo uko covered. Lakini mi hapo tu situation nilikuwa nimeanza kuingia, mwenyewe nilikuwa nasikia hata nitoroke. Nikavumilia tu cause nikikataa siwezi jua atanifanyia nini. Sasa kama huyu jamaa mwenye alikuwa kwa hii gari ya Benz ya madam, kuna kaka kisu kenye navuta hivi. Nikasema acha ninyamaze, nishaingia. Tukaenda. Kanilipia nikalala huko tao hiyo Wednesday. Mimi sijui venye hiyo biashara yao na huyo mtoto venye ilienda, hata sikuingilia, sikuulizia chochote. Kabewa food nikalala. Saa jana asubuhi ndio saa biashara ya baa iliingia. Kaambiwa sasa, unajua kazi kwa tunafanya, unajua mtu anaitwa Baa? Nikamwambia Baa mgani? Sema Baa mmoja. Nikamwambia Baa msanii. Nikamwambia mimi namjua tu kwa wimbo. Mimi sijai muona face to face ama yani sina issue na mimi naonanga tu kwa wimbo. Kaniuliza na bibi yake. Nikamwambia bibi yake sasa anaitwa Diana Marua, ni hivyo tu. Unajua huko online. Kaniambia ni sawa. Kaniambia sasa hiyo familia nataka kuna watoto wanasoma wawili. Kamuuliza watoto wamefanya nini? Kaniambia mmoja anaitwa Majest na huyo mwingine, huyo msichana hiyo jina sijui ni aje, Heaven, anaitwa Heaven. Kwa hiyo kamwambia ni sawa, tuonyesha picha. Hawa kumbe
Alikuonyesha picha.
ni kakijana fulani hivi, picha inaonyesha kakijana alafu kamenyoa ka box, alafu kuna line fulani hapa. Na kasichana kalikuwa kamesonga.
Tuambia ndio kumbe hawa already walikuwa wanajua hiyo kazi. Sasa mimi ndo nikaa mimi ndo mgeni kwa hii group. Akasema sasa tunafanya aje? Akaanza kutuelekeza vile tunaenda, vile tutawapata wakitoka shule. Sasa mimi nikamwambia tu ukituelezea hizi vitu zote, mimi sijui kwa huyo jamaa. Na Nairobi sijui. Sasa hata ukinielezea na ni kama hii duty yote ni mimi umewekea. Sijui kitu yote kuhusiana na huyo jamaa. Kaniambia uko sure unaweza piga hii kazi? Mwambie unaona vile nakaa hivi naweza kosa kupiga hiyo kazi kwa sababu mimi nahitaji pesa. Si tuende. Na tukakuja hii base inaitwa sijui after Githurai, hii place inaitwa sijui ni samaki sema ni nini. Place ka hiyo. Kaingia ndani, tukaingia church fulani hivi, ingia rough road. Huyu madamu akaniambia sasa kwenda hapa ndo kwa huyo jamaa. Kaingia nikamuuliza, kwani msichana anaishi kwa msitu? Tukaenda tu na mbele. Sasa tukafika kuna barabara ukiingia hivi hiyo barabara unaingia hivi unapanda unaanza kupata tu mansion mansion tu. Kaniambia sasa tukifika huko juu huko ndo hiyo barabara ndio inaenda kwa huyo jamaa. Kuna cameras huko. Sasa kutoka hapa nataka niwapee direction kutoka hapa. Sasa unaona wao wanajua kila kitu. Mimi ndo napewa direction. Tukapanda mguu. Tukapanda straight hadi juu kwa hizo mansion sasa zimejipanga vizuri. Kuna hii ya chini iko peke yake. Sasa kuna hizo zimejipanga tu vizuri hivi. Niambia huko kwa kona huko ndio kwa huyo jamaa. Lakini sasa mfiki kwake, gari inapita hapo, mtaingojea hapo. Nikamwambia sasa gari ya shule tumeingoja, hao watu watashuka aje? Tutafanya aje? Akasema walikuwa wamepangana na vijana. Hiyo gari ikifika hiyo kona, before ingie hiyo barabara ya kwenda juu, wataijack waingie ndani wawili wabaki na dereva na huyo madamu wa shule. Sijui ni madam alisema, nikaa najua ni madam analetanga hao watoto, then achukue watoto, si tuende na watoto, then hao wawili wataenda kupambana na hiyo gari, wajue venye tu watajitoa hapo. Nikaa ni risk takers wako, walikuwa wawili, akasema watajua venye watajitoa hapo, lakini bora si tumeenda na watoto tumpelekee, then kazi yetu iishe hivyo, hatupei hiyo do, yeye atajua venye atapata profit.
And he gave a lot of stories, which by the end of the day, the police ndio walikuja kunotice is, I think is an artist from Kisii somewhere trying to get clout and my attention so that he can be famous, and which was criminal from the onset.
Uko hiyo CS?
Weekend.
Eh?
Takuwa guided sana.
Juzi hii wiki iko mtoto kwako ameripotiwa kupotea? Msichana. Kwa hivyo hakuna mtoto mtu ameripoti amepotea hapo Kahawa Sukari. Okay. Wacha ni confirm. Unasema kwa msichana walichukua lini? Wednesday ama Thursday?
Ni Wednesday.
Wednesday.
Wednesday, eh.
Hapo Kahawa Sukari hapo.
Hapo tu Githurai hapo. So unajua shida unajua sijui ningejua Nairobi ningekuelezea vizuri.
Oh, Githurai. Githurai sio Kahawa Sukari.
Ni Githurai. Hapo kwa hiyo supermarket nimewaambia.
Ya Manguna. Manguna. Iko Githurai ama iko Kahawa Sukari? Sio ya. Mlikotoka Nairobi mliingiaje?
Ingia Githurai.
Githurai.
Hakuna Manguna ni smart.
So now Bahati unauliza iko malizia yako ulikuwa unauliza kama waambie shule nini?
Nilikuwa nauliza kama maybe the plan should may still be if it's a real plan.
So hii kazi ilikuwa ifanyike
Leo. That's why nauliza kama we should also keep the school vigilant.
So watoto wako shule bado? Wanakuanga shule.
Na anasema hadi shule wako juu.
Tunataka tukiwa hapa sasa. Unajua sasa mpaka tuchukue statement za huyu. Ndio kutoka pale tuone way forward. Kwa sababu huyo mama tunataka hiyo namba zake zimonitiwe, hiyo mama tumshike. Au watu wote, hata hiyo jamaa ya kwenu hiyo ya watu wote tunataka hao.
And so after this video that you have watched here, because even looking at the video I was really shocked, really terrified, because huyu kijana alikuwa anaongea vile leo leo ndio wana abduct. And With the help of Ruiru Police Station, the OCPD and the OCS, because they took it very serious, and the Kenya National Police, the National Police, they had to send almost 6 police officers with the DCI to go and trace my kids' school bus from school hadi home. And after investigations is when they found all these numbers huyu kijana anapeana, they were fake numbers. All this hii story anapeana, alikuwa anajifanya hata ajui around. Hizo ni vitu tu anaonanga social media. Is when they noticed there was nothing about abduction ilikuwa imepangwa. Hakukuwa na mtoto alikuwa amekidnapiwa. If you've watched that video carefully, hata huyu mtoto wanasema msichana waliabduct Kahawa Sukari, I think the DCIO, the head of DCI in this area, they did a research. They called the OCS Kasarani, OCS Kahawa West Police Station, Kahawa Sukari, and the neighboring police stations. There was no missing child until today. And I personally begged the police and stopped them from taking this guy to court because he just looked like someone who was trying to get my attention, or rather our attention. But now, guys, this is where we are. This is the allegations he's creating. Please comment and tell me, what do you think I should do? Sababu, I'm a very forgiving person. Personally, I rarely sue anyone. People say different things, I keep cool, but what do you think we should do? Because now this one, he has crossed the line. Yeah.